Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd, ndugu Islam, tunakutana tena katika jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu kwa kadri tunavyofahamu, na kwa hakika muda umekuwa mrefu tena, mpaka wengine wameletea salamu, wanasema kwamba tuangalie maswali yao. Inshallah, mambo ni mengi. Leo swali la kwanza linasema, nimefanya tendo la ndoa na mume wangu. Nilipomaliza nilijisafisha ukeni, kutoa manii na kujitoharisha janaba vizuri, lakini bahati mbaya yale manii hayakutoka yote, kumbe yalibakia kwenye njia ya uzazi. Sasa nipo katikati ya sala nikahisi yanatoka yale yalobaki,nini hukumu ya sala yangu? Jawabu, wabillahi tawfiki. Kwanza bora hili swala kidogo tulipanue kidogo kwa ajili ya faida zaidi, alafu ndio tuje mpaka na wewe inshallah swali lako na wewe lijibike kwa uwezo wake Allah. Kwanza, baada ya kufanya tendo la ndoa, manii yanayobakia katika sehemu za siri ya mwanamke na mwanamume. Kwa hivyo tuanze kwa mwanamume. Mwanamume anaweza pia akamaliza tendo la ndoa akaenda akakoga, akapengine akasali, lakini baadaye akaja kukuta ametoka maji tena mengine maji maji. Sasa watu wengi wanauliza swala hilo, wanauliza, ndio maana pia nikapenda hapa kwamba nilishirikishe nalo. Vipi, arudie tena kukoga au vipi? Kwa hiyo tunaanza na mwanamume kabla yako wewe, tunaanza na mwanamume. Mwanamume yeye ikiwa kabla ya kwenda kukoga alifanya haja ndogo kwanza, alifanya haja ndogo halafu akajiona yuko sawa sawa, akajisafisha, halafu akakoga, hakuona chochote mwenyewe, akakoga, akatia udhu, akasali. Baadaye akaja akaona yale maji maji, basi hayo tena inakuwa hakogi tena, ikiwa alikwenda haja ndogo. Lakini narudia tena hapo, lazima ushike hapo hiyo pointi hiyo kwamba ikiwa alifanya haja ndogo baada ya kufanya tendo la ndoa, kabla ya kukoga akafanya haja ndogo, alafu ndo akakoga. Kwa hivyo baadaye akija kiona maji maji yale, harejei tena sala yake. Tumefahamiana eh? Maadamu hakuyaona yumo ndani ya sala, akiyaona baadaye basi harejei tena, isipokuwa tu atakwenda kujisafisha kustanji kama kawaida, kama vile ambavyo kwamba kana haja ndogo tu atajisafisha, alafu atatia udhu tena atasali. Lakini ikiwa baada ya kufanya tendo la ndoa mwanamume, tunazungumzia mwanamume tu bado, yeye hakwenda haja ndogo, moja kwa moja kakoga tu, halafu ndo akaja akaona yale yametoka toka kidogo maji maji, huyo atarudia tena kukoga, na kama alisali sala yake itarejea. Kwa upande wa mwanamume tumemaliza. Mwanamke yeye hashartishwi kwamba ende haja ndogo kwa sababu ya kujisafisha manii, hapana, kwa sababu manii yale si yale ambayo kwamba imetoka katika imetoka kwake, imetoka kwa mwanamume yale. Kwa hivyo si lazima kwamba ende haja ndogo, atajisafisha, akimaliza atakoga, akimaliza kukoga atatia udhu, atasali. Sasa ikiwa yalitoka yumo ndani ya sala, taban katika hali kama hii sala yake itakuwa tayari imebatilika, atakuwa tena kujisafisha, halazimiki kukoga. Mwanamke sasa hivi atajisafisha tena, halafu atasali. Ikiwa ameyaona baada ya sala, sala yake ile haikubatilika. Umefahamiana eh? Ikiwa akaona baada ya sala ile sala yake haikubatilika, lakini tena itakuwa ni vile vile ni kama mtu ambaye kwamba kaenda haja ndogo. Kwa hivyo atajisafisha vizuri, alafu atatia udhu tu, halazimiki tena kukoga mwanamke huyu. Kwa lugha nyingine, mwanamke yeye akaenda haja ndogo, asiende haja ndogo baada ya tendo la ndoa, basi akishakoga vizuri manii atakayoona baadaye hayamfanyi tena kwamba akoge upya, lakini atamfanya vipi? Kwamba akajisafishe tu sehemu zake za siri, halafu atie udhu, isipokuwa kama alitoka katika sala taban, atakuwa atakwenda kutia udhu, atajisafisha, atatia udhu na sala hile itakuwa atairejea.
Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.